Wa nguvu, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Na kabla sijaenda mbele, na wakumbusha tena kwa mara nyingine, kama kawaida kwa sasa kutupata ni kupitia Instagram account ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia iam_kawi_. Hizo ndo akaunti ambazo tunapatikana kwa sasa baada ya akaunti zetu zingine kuondoka na bwana Instagram. Video ya Mtasubiri imeshatoka, ni video ambayo ina trendi sana huko kwa social media na inazungumziwa sana. We kwa upande wako mpenzi mtizamaji umeionaje? Unaweza ukanambia hapo chini kwenye box la maoni, alafu mie nitapita nisikie kwako wewe imekaa vipi Mtasubiri ya Simba akiwa na Zuhura Othman wa Kopa. Of course, maoni ya watu kwenye mitandao ya kijamii ni mengi sana na kila mtu anatoa maoni yake, lakini pia nimeona Soudy Brown ametoa maoni yake na Zuchu akajikuta design fulani kama amepaniki hivi na ikabidi ampe za uso Soudy Brown, na hiyo imetokea baada ya Soudy Brown kutoa maoni kuhusiana na video ya Mtasubiri, maudhui ambayo yamepatikana humo. Kwa upande wake design fulani aliona kama hayakuwa sawa, so ikabidi ya nini afunguke ya moyoni, na Zuchu akakasirika, ikabidi amjibu kindakindaki akampa za uso. Na hiyo imetokea baada ya Soudy Brown kuandika ujumbe akisema hivi: Kwa nini Zuchu hajawa na helmet wakati wa kupanda kwenye bodaboda? Hata kama wanaigiza kwenye hii music video, bado umuhimu wa kumlinda huyu dada binti wa legendary Khadija Kopa Zuchu. Labda kama waliweka shunta mtu wa kuigiza kama Zuchu kwenye sini ya hatari, lakini kama huyu Zuchu original alitakiwa kuwa na helmet na kufanya hivyo kwenye hisini bila kofia ngumu kwa ajili ya kumkinga na madhara ikitokea ajali. Au alionyeshwa helmet akaiona ni chafu kama ulivyo utamaduni wa bodaboda wengi. Zuchu, hata kama ulikuta kofia chafu, kukataa kuivaa ni kunyanyapaa kwetu sisi Waswahili. Hizi ndio helmet zetu, au tufanye uliamua tu, ilitokea helmet ya abiria alikuwepo. Zuchu ulitakiwa kufikiria kina dada wengi wanaokuangalia, wanatakiwa kufikiria kuwa leo hata ukichubuka tu kichwa chake kuna maelfu ya wafans wataumia na yeye. Sasa ingetokea ajali siku hii, Zuchu angeumiza moyo ya watu wangapi kihisia? Kingine cha muhimu ambacho Zuchu alitakiwa kufikiria kabla hajaigiza sini hiyo, alitakiwa kukumbuka yeye ni raia modo wa kundi kubwa la vijana. Hivyo basi kupanda bodaboda bila kuchukua tahadhari, ajue kuwa watu wengi watamuiga na kuona ni kawaida tu, mtindo mzuri wa maisha, kumbe anapotosha jamii. Na kama haitoshi, aliongeza ujumbe mwingine akisema nimetoka kuangalia video ya Diamond Platnumz na Zuchu, nimeogopa sana, machozi yamenidondoka hapa ninavyoandika mpaka natetemeka. Najiuliza kwa nini Diamond Platnumz ameamua kumrubuni mwanakwaya, kwani ameacha kuicheza karakta zote na kuamua kuhusisha mwanakwaya, anataka kuprove nini? Kwa mfano, yani katika music video ya Mtasubiri Zuchu ameigiza kama mwanakwaya. Sini ya kwanza yupo na wanakwaya wenzake kanisani, uaminifu wa Mungu. Sasa Dai akampigia simu Zuchu akiwa katikati ya kusifu na tenzi za rohoni, na Zuchu eti akatoka kanisani kwenda kumfata kwichi kwichi. Kweli hata kama director Ivan ndiye alitoa idea hii, kwa nini Dai asikatae? Angetoa ushauri Zuchu aigize hata kama mfanyakazi wa petrol station mgawani, au labda anafagia barabara, halafu Dai apige simu apokee, kisha atoroke wenzake na kwenda kwichi kwichi. Lakini sini ya kuifanya kanisani amekosea sana. Dai aombe msamaha wanakwaya wote wa Tanzania na duniani, afute hicho kipande kwa mambo ya kanisa, video ianzie mbele.
Na washauri WCB Wasafi warekebishe fasta kabla kanisa halijatoa tamko. Wimbo mzuri, audio na video, nimependa sini za nje, maeneo walioshutiwa yapo fresh na harisi. Ameandika hayo Soudy Brown. Sasa Zuchu baada ya kuona alichokiandika Soudy Brown akapita pale kwa comment section na akatia neno akisema, naelewa mwaya unatafuta zako riziki, hali ngumu upande wenu, walau vitu kama hivi vinakupa viji likes na comment. Sasa amemchana Soudy Brown akamwambia eti upande wa Clouds hali ni ngumu, na anafurahia kumwandika Zuchu kinamna hiyo ili apate views na comment. Na of course Soudy Brown akamjibu pia Zuchu kwa kumwambia, mtoto wa Kopa aka mwanakwaya, umetisha sana kwenye chupa, na ndio nini jamani kutoroka chachi na kukimbilia kwichikwichi, una mabalaa wewe. Nikwambie ukweli, anayekupenda hawezi kukuruhusu uwe kwenye riski kubwa namna ile. Bigi amekuangusha, angekukumbusha uvae helmet, angekuweka starter, afanye shughuli hiyo ili pisi kali usipate madhara ya aina yoyote ile. Ajali za bodaboda ni nyingi mno dada yangu, shtuka next time usirudie akupandishe Rolls Royce. Amemwambia hivyo. Lakini pia Soudy Brown ameli screenshot hilo jibu la Zuchu akaliposti kwa ukurasa wake wa Instagram, kisha akasema, jamani Zuchu amenichamba huku video ya mtasubiri imetoka na nikaona nitoe komenti zangu. Basi Zuchu amekasirika na amenipa za uso kinoma noma, lakini kikubwa nimetoa ya moyoni. Sasa baada ya watu wengi kuona jibu la Zuchu, wameendelea kumvaa wakidai bwana toka amekuwa kwenye mahusiano na Simba Diamond Platnumz design fulani kama amekuwa anaropoka sana, mapenzi yamemkolea kiasi kwamba ana defend kila kitu hata ambavyo havitakiwi kudefend. So wanaona design fulani kama mapenzi yamemkolea na ndio yanampa kiherehere, na wengine wanaenda viral zaidi wakisema yakimuharibikia atabadilisha staili ya maisha. Of course tukiachana na maoni ya watu kwa comment ya Zuchu, pia video watu wengi sana wametokea kuipenda, wamedai Zuchu yuko so romantic kwa video na amevaa uhusika kinoma noma, huku pia wengi wakidai hiyo ni moja ya sababu ambazo zinamfanya Simba Diamond Platnumz ampende kinoma noma. Unayapi maoni mpenzi mtizamaji kwenye kila kitu ambacho kimeendelea? Fanya kuya drop hapo chini kwa box la maoni, alafu mie kama kawaida yangu nitakachofanya nitapita nisikie what you have got in your mind. Kingine natumia pia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye unanifuatilia mara zote, of course na enjoy support yako, so tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache kikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao, na kupenda na kuthamini, japokuwa kwa hivi sasa sina lingine lolote lile la kusema zaidi ya neno kwa heri.